Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Watukufu watazamaji wa chaneli yetu tukufu hii ya Al-Hidayah, leo tuko katika kijiji cha Komkole. Hii ni kata ya Ndongwa katika wilaya hii ya Handeni mkoa huu wa Tanga, na leo tuko katika hadhara kubwa ambayo kwamba makusudio yake ni kurehemiwa wazee wetu waliotangulia, na ambaye kwamba ndiyo amefanikisha hadhara hii na kutuita au kuwaita umma huu ni huyu bwana Juma Mori, afande huyu. Kwa hiyo ni vizuri sasa akatoa salamu, lakini aliye kuliani kwangu ni Sheikh Abdurrahman. Bila shaka hapa atapata faida ya mkusanyiko huu kwamba kwa nini watu wanakusanyika mikusanyiko hii, kuna faida gani? Lakini kabla ya hapo bwana Juma Mori maarufu Mtopea, watazamaji sasa hivi huku Tanzania na nchi karibu hapa wanakutazama, ni vizuri sasa ukawatolea salamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Mimi nashukuru kupata nafasi hii na nawashukuru watu wote ambao wamehudhuria hapa.
Naam. Naam.
Ama kwa hakika kuandaa hadhara halafu ukabakia wewe mwenyewe na mkeo, wala hiyo haiwezi kaitwa hadhara. Hadhara upate wanawachuoni, hadhara upate watu wa kusikiliza maneno matukufu. Maneno haya wakiyafanyia kazi inaweza ikawa ni faida kwangu, ikawa ni faida kwa wazazi wangu pia waliotangulia mbele. Na ndio maana tunakusanya watu hivi, angalau walau yule unayemdharau ukamuona labda mtoto kama yule, huenda kwa Mungu ni mtu mkubwa sana.
Allah, Allah, Allah.
Yeye kuitikia amina yake inaweza ikasaidia wazazi wangu kule, ikanisaidia na mimi, ikasaidia na umma wote uliokusanyika hapa.
Naam.
Na ndio maana tunakusanya watu kila siku.
Amin.
Kwa hiyo tunaomba mimi kwa hayo machache nikurudishie maiki Sheikh.
Asante. Ndugu zangu watukufu watazamaji, kama mnavyomuona huyu maneno yake ni maneno ya dhahabu, maneno yenye kima. Ni kwamba kwa sababu yeye ni mkuu wa kituo cha polisi, kwa hiyo ina maana kwamba anazungumza na watu wengi, anazungumza na jamii mbalimbali. Kwa hivyo ndio maana unaona maneno yake kwa hakika ni maneno ambayo ni sair. Sasa twende hapa kuliani kwangu kuna mwanachuoni mkubwa Sheikh Abdurrahman Ibn Nur. Unasemaje kuhusiana na jambo hili ambalo kwamba watu wamekusanyika kwa sababu ya kuwaombea dua wazee wao? Jambo hili katika Uislamu unalitazamaje jambo kama hili? Karibu tafadhali mashukuru.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama walivyouliza mtangazaji wetu Sheikh Nurdin Hemed kwamba yani jambo hili lina umuhimu gani katika na kuna ushahidi gani wa kufanya mambo haya? Ama kwa hakika shahidi zipo nyingi.
Naam.
Sheikh Nurdin, jambo hili lina shahidi nyingi sana,
Tayib, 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 tayib.
lina shahidi nyingi sana, lakini kwa muda nitataja ushahidi mmoja.
Naam, tayib.
Mtume sallallahu alaihi wasallam
Wa alaykum salam.
anatufundisha, anatuambia Yasini kalbu Qur'an, Yasini ndiyo moyo wa Qur'an. Haisomi mtu akataka nyumba ya akhera illa ghufira lahu, isipokuwa mtu huyo atasamehewa. Mwisho Mtume akasema basi kama ndivyo hivyo, faqrauha ala mautakum,
La mauta. Mashaallah. Tayib, tayib, tayib. Allahumma salli Muhammad wa alihi.
isomeni hiyo Yasini kwa maiti zenu. Kwa hiyo awe amekufa mtu atakiwa asomewe Yasini. Kwenye shahidi mbalimbali nyingine zipo. Mtume akazungumzia katika hadithi nyingine, anasema hapiti mtu katika makaburi, katika mlango wa Zaida kuyazuru makaburi, akafika akasoma Ikhlasi 11 zile kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Tayib.
Akazisoma mara 11, kishapo akazitoa hidaya kwa marehemu waliokufa waliozikwa sehemu hiyo na wengine wote duniani, isipokuwa Mungu atampa ujira ya marehemu waliokufa wote duniani kote, Waislamu wanaume kwa wanawake, halafu mpaka watakapokufa mpaka siku ya Kiyama.
Tayib.
Sasa shida jambo hili huko, halafu watu wapata mushkeli kwamba ile vile mashehe zetu wametufunza sisi, kama alivyosema Shekhe Idi Majeshi, yule bwana kuonyesha mambo makubwa leo hapa, vile ukichukua ule ubani ukisema Allahumma balligh wasilu thawab ma qara'na min al-Qur'an al-azim, sawa hadiya wa rahmatan nas, katika kitabu Rahmatul Umma fi ikhtilafi al-a'imma, wanawachuoni wakapatana kwamba Qur'ani yamfaha mayit, na utakapoisoma ukamaliza kuisoma lazima useme Allahumma balligh wasuluzama kanahu ila kadha wa kadha,
Mm. Naam. Mm. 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 Tayeb. Mm. Mm. Tayeb, tayeb. Asante.
kule kuwasilisha.
Mm.
Kwa hiyo hao wasemao havifai wao tu, lakini shahidi nyingine ni nyingi sana, ndio mtazamaji, na hata hivyo ulikuwa kidogo mzukavu wa pada, lakini mashallah.
Mm, asante. Asante. Naam.
Assalamu alaikum.
Asante. Ndugu watukufu watazamaji, bila shaka mmefaidi mengi kwa machache hayo. Msisahau kusubscribe na kushare, lakini vile vile kuandika comment mbalimbali hapo, kutuongezea maarifa, kutushauri katika chaneli yetu hii tukufu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.